Kiongozi, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Joseph Kilua.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni mwanachama wa Yanga.
Mwanachama kabisa.
Na mwenyekiti wa tawi la Yanga Mongola Ndege.
Okay. Sawa, vizuri bwana. Kikosi chako unakionaje msimu huu wa 2021 2022?
Bana buyu njoo toe maoni hapa. Hawataki wenyewe kutoa timu yao mbovu.
Yanga kwa kweli kwa kipindi hiki msimu huu kwa kweli timu inaonekana kwamba ina bageni.
Hawataki timu mbovu. Utaongea nini?
Inabadilika kila wakati, wanacheza mpira mzuri ambao hata mashabiki na wanachama walikuwa wakitarajia jambo hili lije kutokea, lakini sasa limesharudi kwenye mfumo wake.
Wajaga. Timu yao mbovu. Sasa kuna timu toeni maoni hapa TV.
Unaona watani wamepoteana, nyie mmeinuka.
Timu si toa maoni hapa.
Kupotea kwa timu ni jambo la kawaida, lakini pia fitness ya wachezaji inatakiwa, morali kwa wachezaji inatakiwa, na maelekezo pia kwa kocha, kwa mwalimu anavyoelekeza wachezaji jinsi ya kutumia dakika 90 ili waweze kupata matokeo inatakiwa.
Hiyo hawa hapa, toeni maoni hapa. Hawa watu hapa wa YouTube TV hapa. Toeni maoni mengine.
Lakini sasa kitu kimoja, Tanzania kuna kile kitu kwamba tunajiamini sana kuliko kufanya vitendo vinavyotakiwa uwanjani.
Maneno mengi.
Maneno mengi tunazungumza alafu utekelezaji unakuwa ni hafifu.
Okay. Sawa na tutakuja kwa mara nyingine tuzungumze ofisini kabisa, ili kwa sababu wewe ni kiongozi wa tawi kama ambavyo umezungumza, si ndivyo? Kwa hiyo tutapeana namba ili tuweze kuzungumza. Basi ni mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa na maneno ya kuzungumza kuelekea mtanange wa siku ya leo, lakini pia tathmini yao ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu huu wanaionaje?
Maliza hapo. Maliza hapa bwana.
Boss, ligi tumeiona imeanza. Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Chuma Jaiara.
Shabiki wa timu gani?
Yanga da Yanga Africa.
Bana, Simba anakimbia hapa. Hawajiamini na timu yao kama ambavyo uliona jana?
Yupo mmoja
Simba hii ni kawaida yao. Na hichi kijiwe ni cha Simba na Yanga.
Ndio.
Sasa huwa wao wakishapata matokeo, wakikosa matokeo huwa ni adimu kukaa katika nchi.
Mm.
Kwa hiyo tumeshawazoea sisi. Ila sisi Yanga tunajua kwamba timu yetu ilipesuka awali, lakini sasa hivi timu yetu imeshakaa vizuri.
Leo Kaitaba pale, unatazamaje mchezo kuelekea 10 kamili mchezo utapigwa?
Mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu Kagera atakuwa amekamia. Baada ya kujua Simba jana alipoteza, leo nao watakuwa na imani ya kukamia game, lakini kivyovyote sisi tutashinda. Kwa jinsi tulivyojiandaa, mikakati ya timu yetu, uongozi wetu leo imara kwa sasa, hawezi kutoka mtu salama Kagera.
Yo, Simba asingizia uwanja ulikuwa mbovu jana. Kuna nyinyi haitotokea hilo?
Sisi unapocheza mpira cha kwanza ni matokeo. Unapojaji swala uwanja, kwa wengine kacheza wapi? Simba katika uwanja wa Biashara misimu takriban mitatu yote anapata matokeo. Ni mechi moja tu alisuluhu.
Kwa hiyo mechi hii ndio uwanja mbovu.
Ni uwanja na jana yule kocha wa Biashara Oziambo alithibitisha akasema kabisa kwamba mimi ndio mtu wa kwanza kuizuia Simba katika uwanja huu. Mwaka jana alishinda kwa goli moja la Bernard Morrison. Mimi misimu ile ashashinda. Kwa hiyo jana timu sasa hivi Simba imepagaruka, hawajiamini kuanzia kocha mpaka uongozi wao. Kwa hiyo sisi tunawatakia kila la heri tu, waendelee kupambana. Ila wajiandae, msimu huu ni wa Yanga.
Ongeni watu wa Simba ruksa tupande cheni, tunatawala dimba sisi.
Hilo walijue kabisa, msimu huu ni wa Yanga.
Ndio mjue hata kombe tunachukua sisi.
Kivyo vyote vile makombe yote matatu tushachukua ngao, tutachukua ligi, FA, sisi ndio tutatawala msimu huu.
Okay, mashabiki wa Young Africans wanajitapa kweli kweli kuelekea mchezo wa leo na muonekana kuwa na confidence ya kutosha. Mashabiki wa Simba hawapo tayari kuzungumza kwa siku hii ya leo. Shida ni nini? Mimi na wewe hatujui, ila tuendelee kuzungumza nao kama ambavyo labda huenda wakawa wapo na utayari wa kuweza kuzungumza. Kiongozi, habari yako?
Sasa vipi hali?
Salama. Shabiki wa timu gani?
Mnyama.
Mnyama.
Naam.
Mbona mnyama amepoa sana?
Sijapoa, ndo kawaida yangu nilivyo.
Kweli?
Sio maneno mengi, simuongeaji sana.
Sawa sawa. Wanasema jana biriani limechacha.
Halijachacha, kawaida mpira kuna vitu vitatu: kushinda, draw.
Ligi lakini unaionaje msimu huu? Timu yako inaonekana Miquissone ameondoka, Chama, timu imepotea kabisa. Ama ni uwanja?
Hapana, timu haijapotea. Sababu kuna baadhi ya wachezaji wameongezwa pale, inabidi wapate muda wa kuzoeana na wale walio wenyeji.
Ligi vipi lakini unaionaje?
Ligi mwaka huu tafu.
Kweli?
Kwanza mpunga upo. Kila timu mpaka ya mwisho lazima ipate chochote kitu. Kwa hiyo mwaka huu ligi itakuwa tafu sana.
Nakupa nafasi ya kuwa kocha. Una Mugalu, una John Raphael Bocco, una Kagere. Nani unapenda aanze wewe? Kwa sababu wote wameonekana kana kwamba hawapo na umakini mkubwa.
Ni kweli, lakini kama vile jana walivyoanzishwa jana Bocco na Kagere wamecheza vizuri, ila kutokana na tatizo la viwanja na bahati nzuri tumepata penati na oza wetu amekosa. Ni mmoja haina mwenyewe, ni mmoja mchezo.
Unasema penalti haina mwenyewe.
Sawa na tuzungumze na kiongozi pia hapa.
Ongea na
Sio vizuri hivyo, utaratibu ulivyo.
Tuzungumze, tupo na tupo hivi sasa mnazungumza.
mimi huyu katosha. Huyu ametosha kaongea.
Mimi nitasema nani Simba?
Lakini kiongozi wangu, kwa jinsi ambavyo Simba unaiona Simba msimu huu na Simba iliyopita, utofauti wake ni nini zaidi labda kwa jinsi ambavyo umeangalia?
Hakuna utofauti. Hakuna utofauti.
Kuondoka Chama na Miquissone hakuna tatizo?
Hakuna tatizo lolote.
Jana mechi nini labda
Vitu vya kawaida tu. Ndio mechi, ndio
Kumbe anasema bwana.
ndio.
mambo.
Lakini wewe ni mkongwe, ukitazama wanasema kwamba mashabiki uwanja, kwa hiyo unakubaliana na hilo?
Hakuna mshabiki, hakuna uwanja, uwanja ni vile vile, mpira ilikuwa na pressure, umetoa draw.
Boko ameonekana kukosa penalti nyingi mara kwa mara. Unakumbuka game dhidi ya TP Mazembe katika klabu bingwa alishakukosa katika uwanja wa Taifa, lakini game dhidi ya Ruvu Shooting katika ligi kuu alishakukosa mechi muhimu. Jana pia amekosa tena. Nadhani mwalimu ipo haja ya kuona mpigaji penalti sahihi.
Sio Boko tu, hata Messi anakosa, Ronaldo anakosa. Hii duniani ile haina mtu, haina mwenyewe.
Simba hii tuione wapi? Kwa sababu
Simba utaiona tu, utatulia wewe mwenyewe, utacheka. Kombe la kwetu.
asante sana. Yani mashabiki wa Simba wamezungumza kwa kile ambacho
Lakini anaangaliaga Kondoa huyo. Sasa wasemi anaangaliaga Kondoa mpira wake huyo.
unasema
Wewe unaangaliaga Taifa mpira?
Hao mashabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba lakini sasa ndo anajuma alisema kaa hapo nikusemee.
Wewe ongea kwako muone tayari nini?
Sasa bahati nzuri.
bwana unaangalia Kondoa.
Kondoo ndio wapi? Kondoo tuko Kondoa.
Kondoa kujua wewe?
Wewe mwandishi wa habari tuko Kondoa.
Mpakani na Arusha huko.
Hawa matopeni hawa.
Sawa, lakini wamesema mimi naangalia mpira wake anaangalia Kondoa wewe mpakani na Arusha.
Hawa shao matopeni hawa. Sasa huyu ni mtu wa Tunduru machinga, wala anakuambia tunakula
Hivyo ni vijembe
Huyu
panya.
tu vya watani wa jadi hivyo.
Mangati.
Sawa. Mimi sawa Mangata, huyu kichinga huyu.
Sio Mangati, msemea vizuri unajua vyombo hivi. Hivi vitu vinaenda kwenye hivi vitu vinaenda kwenye vyombo.
Chombo gani bwana? Wewe angalia mtu mzima anatembea na penzi kama hivi mwenzako.
Sawa, yani jana katika fly hiyo.
Furaha ya wapi? Wewe jana kafunga nani?
Fly kwenye benchi kuangalia mpira wa Simba.
Benchi wapi? Wewe unaangalia kwenye benchi wapi?
Si humo ndani.
Sasa hapo unaangalia mambo ya kwenye benchi, bado uangalie kwenye viti.
Wameweka nini? Twende mtu tukaangalia. Wameweka nini mule ndani?
Ingia utembee.
Lakini mzee wewe unaiombea leo Yanga ishinde au ipoteze?
Afungwe.
Afungwe nani?
Uwezekano huo upo?
Haiwezekani. Haiwezekani, kuna maele pale. Ni hatari.
Okay.
Makambo pembeni, Feitoto hapa.
Leo Yanga anafungwa. Baadaye nipigie simu, mimi niko hapa.
Una bei gani?
Baadaye
Una shilingi ngapi?
Mimi nitakuja hapa.
nipigie simu.
Banda liko sehemu gani? Banda.
Banda liko hapa.
Hili hapa hili ndani. Una bei gani kwanza muulize?
Atakuja hapa.
Bei ya nini? Wewe unataka tupinge?
Hata viatu hivyo mimi nakata mikanda na kupa soli yako.
Tupinge?
Tunanunua kwa 5,000 hivyo, tunakata mikanda soli yako tunakupa mwenyewe. Kama una hela ndio sheria hiyo inavyotakiwa. Tunakata mikanda hiyo soli, anaumia na nini?
Leo Yanga anaumia.
Kwani Simba yule?
Matopeni anaumia leo.
Simba sasa hivi watu wanashika mkia wanamchungulia tu hivi.
Sasa Simba kafungwa. Simba kafungwa. Simba kafungwa.
Mazembe kapaka mkongo.
Simba kafungwa.
Vumbi lile. Yaani akatuambia nyinyi msiue, msichukue nazi mkapeleka Taifa mkavunja vunja.
Sasa hapo kuna mtu anaongea.
Kinachotakiwa pale sasa hivi kushika mkia kuunyanyua tu hivi.
Wewe baadaye ndio saa 11.
Sawa.
Nifuate mimi.
Sawa.
Sawa, hii ndio raha ya watani wa jadi. Sio ugomvi, ni raha ya maneno ambayo wanapeana hapa.
Waambie kabisa sisi la yetu ni kunyanyua mikia tu.
Hichi kijiwe kinaitwaje mzee wangu? Hichi kijiwe.
Kijiwe kinaitwa Bongo la Ndege.
Mbuyuni hapa, Mongola Ndege wenyewe wakiweza kupeana maneno ya hapa na pale, sio maneno ya ugomvi bali ni kupeana burudani za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, timu hizi za
Wapi? Moi. Hii wasema Moi.
Fuata mzee Mpilipili bwana.
Simba na Yanga, ambapo kama ilivyoada kama kawaida ni sehemu ambayo mara nyingi wanazungumzia kuelekea mchezo Young Africans dhidi ya Kagera.
Mbona sio kujieleza wala kusema.
Je, nani ambaye ataibuka kidedea? Mimi naitwa Bakari Suya, endelea kuwa nasi ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante.